Tumefahamiana vizuri? Sasa utaona usulubu wa Qur'ani unasema kwamba idha jaaka almunafiqun, idha jaaka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na wale wenye sifa ya uaminio ambao wanaamini juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu na wanaamini juu ya utume na unabii wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanaambiwaje? Idha jaaka almunafiqun, ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pindi utakapojiwa na wanafiki watasema nashhadu innaka la rasulullah, watasema tunashuhudia. Tena wanatumia kalimatu shahada. Kalimatu shahada hiya alkalimatu allati takhruju min fami ba'da an takhturu fi qalbik, ni neno ambalo linatamkwa katika ulimi baada ya kuwa limepita katika moyo. Tumefahamiana vizuri? Ndio maana mtu anapotoka katika Ukristo au anapotoka katika dini nyingine kisha anakuja katika Uislamu, kwanza anatamkishwa nini? Anatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Anashahidilia kwa moyo na anatamka kwa nini? Kwa ulimi. Bimaana shahada ni jambo ambalo linatoka wapi? Linalotoka na kuthibitishwa katika moyo, alafu baadaye linakuja kutamkwa katika nini? Katika ulimi. Sasa munafiki anapokujia yeye anatamka kile ambacho hakiamini katika moyo wake. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaambiwa, idha jaaka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah, watakapokujia wale ambao ni wanafiki ambao wanatamka yale wasioyaamini katika nyoyo zao, watasema tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini fi nafsi alwaqti, fi nafsi alwaqti, wallahu ya'lamu innaka la rasul, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha tambua na anatambua kwamba wewe ni mtume wake, lakini wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba wanafiki ni nani? Innal munafiqina lakadhibun, kwamba wanafiki ni nani? Ni waongo. Sasa Mwenyezi Mungu anatamka pia kalimatu shahada kwamba na yeye anashuhudia neno ambalo wamelitamka nani? Wanafiki. Tumefahamiana vizuri. Kwa nini alirejea hili neno ambalo wanatamka hawa wanafiki? Kwa nini walirejea hili neno ambalo wametamka nani? Wanafiki. Unagundua kwamba ala, kama Waislamu tunahitaji maendeleo ya uhakika, basi tusiwe wanafiki. Hali ambayo tulionayo leo, hali ambayo tulionayo leo ya kufanyiana fitna wenyewe kwa wenyewe, ya kuhusudiana wenyewe kwa wenyewe, ya kugawana wenyewe kwa wenyewe, tunajigawa wenyewe kwa wenyewe, ya kubaguana wenyewe kwa wenyewe, ni kwa sababu ya unafiki uliokithiri katika nyoyo zetu. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo usiku wa nafsi alla nakuna wa an nabtaida an nakuna min almunafiqin, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu tujitenge mbali kunako vitendo vya nini? Vya unafiki. Tumefahamiana? Li'annahu sababun akbaru allati addat ila takhallufi almujtama alislami, ni moja kati ya sababu kubwa zilizopelekea na zinazoenda kupelekea kurejesha nyuma maendeleo ya jamii ya Kiislamu.